Ni kweli kuna kata nyingine ambazo hazijaguswa hata kilomita moja. Sasa ukiangalia kwamba haya masuala yote ambayo sisi kama madiwani tunasimamia maamuzi ya ODC ambao wanakusanywa na wenyeviti wa vijiji kutoka vijiji husika, na hususan mvua hizi zinazoendelea kunyesha, kuna maeneo mengine makalavati yameshakatika kabisa, na kwenye bajeti hii hizo kata hazipo. Sasa sijajua kwamba nimeshindwa kuingiza na mhusika ni nani ambaye anastahili aingize haya maeneo ambayo yanastahili kwenye hizi kata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi labda niombe kwamba kupitia hii bajeti sisi kama madiwani ambao tunabeba kero za wananchi haijatutendea haki.
Mwenyekiti, kata ya Mbuzii ina sehemu mbili korofi, tena ni korofi kisawa sawa, kutoka Hambalai shule ya msingi mpaka Kweganga. Pale mahali ni pabaya, lakini hapajatengewa chochote hapa, wala kata ya Mbuzii haijaingizwa. Sehemu nyingine ni shule ya msingi Kigulunde. Kigulunde na penyewe ni pakorofi, panatakiwa labda pawekwe viaraka, lakini hapajaingiziwa hapa. Hapa tunaona soni tu mara tano. Sasa kwa kweli kwenye TARURA hawajatutendea haki. Wamegusa baadhi ya kata, lakini kata nyingine hawajagusa kabisa. Na hii ya Hambalai Mbuzii, hata wewe mheshimiwa, mwaka jana tuliteta pembeni kwamba mtu wa TARURA atuonee huruma pale mahali patengenezwe na Kigulunde, lakini hatujaona chochote mpaka.
Hoja ya kwanza ilihusu barabara. Kama mlivyoona huku kwetu, kwa sababu kata 14 kati ya 18 zinalima chai. Katika zile kata 14 zinazolima chai, barabara ni kitu muhimu sana kwa sababu ya kusafirisha yale majani ya chai kutoka kwenye mashamba ya wakulima kwenda kwenye kiwanda cha Mponde. Sasa barabara zinapokuwa na changamoto, maanake uchumi wa halmashauri nzima unatetereka. Ndio maana mliwaona waheshimiwa madiwani wanaongea kwa nguvu sana kuhakikisha kwamba hizi barabara zinapata uangalizi maalum. Na sisi kama halmashauri tuko bega kwa bega na wenzetu wa TARURA na TANROADS. Kwa upande wa TARURA tunajua ziko barabara ambazo tayari zimesajiliwa. Zile ambazo zimesajiliwa tunashukuru kwamba kila mwaka zinatengewa bajeti, wanazifanyia matengenezo. Lakini kuna zile barabara ambazo walieleza pale hazijasajiliwa. Halmashauri ina jukumu maalum la kukusanya hizo barabara na kuziwasilisha kwenye mamlaka husika. Ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi, tulitoa maelekezo kwenye kamati za maendeleo za kata zote kwa barua. Makatibu wa zile kamati ambao ni watendaji wetu wa kata walikaa na waheshimiwa madiwani na wale wajumbe wa ODC wakaainisha hizo barabara na tukazikusanya sisi. Tumezikusanya tayari kwa ajili ya kuingiza kwenye vikao vya kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, ili zikiratibiwa pale kwenye kamati na zikapatiwa ridhaa, basi tuombe kibali ziwasilishwe kwa wenzetu wa TARURA waweze kuziingiza na kuziombea taratibu za kusajili kwa utaratibu.